Mtu kuchukuliwa msumari ukapigwa katikati ya utosi wake wa kichwa, mathalan inchi 4 ipigwe katikati ya kichwa chako, uingie ndani ya kichwa chako, ni bora ifanywe hivyo kuliko mtu kumwaga maji ya uzazi katika mfuko wa uzazi ambao si halali yake. Wallahi alazim, katika maisha yangu Ramadhani wakati nasogea, nilishawahi kukutana kijana mmoja anamshawishi mtoto wa kike, Ramadhani ndio yakaribia kuingia, anamwambia basi tukutane, hebu tumalizie malizie basi kidogo kabla bado Ramadhani haijatukuta. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika jarima na zinaa ni moja katika madhambi ambayo yanakuja kumwangamiza mwanadamu. Waislamu, ni katika madhambi makubwa ambayo yatakuja kuangamiza baada ya maisha haya. اللهم لك الحمد حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك، ولك الحمد زنة عرشك وعدد خلقك ورضا نفسك ومداد كلماتك، لا تشكر نعمتك إلا بنعمتك، ولا تنال كرامتك إلا برحمتك. الحمد لله على توفيقه ومنه وفضله وجوده، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. يا خالق الخلق انت الواحد الاحد، انت الكريم وانت الفرد والصمد، أنت العظيم وأنت الله خالقنا، وللخلائق منك العون والمدد. فاقبل بفضلك يا رحمن توبتنا، واغفر لنا يوم لا مال ولا ولد. أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن سورة الإخلاص، وهي سورة قل هو الله أحد، تعدل ثلث القرآن، لأنها من أولها إلى آخرها تتحدث عن الله. وآية الكرسي أفضل آية في القرآن، لأنها من أولها إلى آخرها تتحدث عن الله. فلو جئت بلفظ الجلالة مع كل كلمة لوجدت الكلام مستقيما. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الله لا تأخذه سنة ولا نوم، الله له ما في السماوات وما في الأرض، الله من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، الله يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، الله ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، الله وسع كرسيه السماوات والأرض، الله ولا يؤوده حفظهما، الله وهو العلي العظيم. الله هو اسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah azza wa jal.
Ayuha nnas, inna mawdu'a khutbatina alyawma biidhnillahi tabaraka wa taala عنوانها يقول: كيف نستقبل شهر رمضان. Unwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinasema vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ayuha nnas, fala budda an yu'lama anna kulla shay'in yahtaju ila al-isti'dad. Yapaswa ieleweke wazi ya kuwa hakika katika kila jambo lahitaji maandalizi, na maandalizi huwa twayafanya katika mambo mbalimbali, vitu tofauti tofauti. Hata mtu anaposafiri lazima ajiandae na safari yake, ajue anaweka vipi mambo yake, ajue vitu gani ambavyo anapaswa kuondoka navyo, ajue vitu gani ambavyo anapaswa kuviacha. Alhasil, kila kitu chahitajia maandalizi. Kadhalika pale ambapo tunapoelekea kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna maandalizi ambayo tutatakiwa kujiandaa nayo. Vipi tutaupokea huu mwezi ambao uko mbele yetu? Ayuha nnas, fanastakbilu ba'da qalail al-ayyam, tunakuja kupokea baada ya masiku machache, mausiman min mawasimi tijara, tunakuja kupokea msimu miongoni mwa misimu ya biashara, maa Allahi azza wa jalla fil amali salihah, tunakuja kuipokea au kupokea msimu miongoni mwa misimu ya biashara ambayo mja huifanya hiyo biashara na Mola wake katika matendo yaliyokuwa mazuri. Nastaqbilu mausiman adhiman, tunakuja kupokea msimu uliokuwa mtukufu, min mawasimi lkhair, katika misimu iliyokuwa ya kheri. Mausimun rabih, msimu wenye faida, msimu wenye faida, liman waffaqahu Allahu azza wa jalla fil amali salih, kwa yule ambaye atakayeafikiwa na Allah azza wa jalla katika matendo mema. Ndugu zangu Waislamu, tunakuja kupokea msimu uliokuwa bora, msimu uliotukuka. Baada ayamin yuhallu alaina Ramadan binasamatihi alatira, baada ya masiku machache tunakuja kuandamwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unaandama kwetu mwezi wa Ramadhan kwa uzuri wake, kwa tabasamu yake na furaha yake iliyokuwa mzuri. Shahrun ja'ala Allahu azza wa jalla siyamahu ahada arkani alislam, mwezi ambao Allah azza wa jalla ameujalia ndani yake, amejalia ndani yake funga ambayo ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala kajalia funga ambayo ni moja katika nguzo za Uislamu. Kwa ajili hiyo iko haja ya kujiandaa na kuwa tayari katika kuchukua maandalizi ambayo tunaweza tukaupokea huu mwezi katika namna ambayo iliyokuwa sahihi. Ndugu zangu Waislamu, katika kujiandaa na kupokea huu mwezi, maandalizi ambayo tunaweza tukayachukua ni kushikamana na kujipamba na matendo ambayo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa hunaka afdala zadi min at-taqwa, hakuna huko yani zawadi ambayo tunaweza tukajiandaa nayo, masurufu ambayo tunaweza kuyachukua katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan isipokuwa ucha Mungu peke yake, kujipamba na matendo ya kumridhisha Allah azza wa jalla. Lazima tufanye mazoezi, lazima tuchukue mazoezi ili tuweze kudumisha yale ambayo tutakayoyafanya katika kupokea mwezi huo mtukufu wa Ramadhan. Miongoni mwa vitu ambavyo tutatakiwa kujipamba navyo kama sehemu ya mazoezi ili kupokea huo mwezi, at-tamarrun ala sadaqa. Jambo la kwanza, kuchukua mazoezi katika suala zima la kutoa sadaka kwa wingi. Hatta idha jaa Ramadhanu kana al-infaqu yasiran, mpaka pale ambapo itapotukuta Ramadhan suala la kutoa litakuwa jepesi sana, kwa sababu tayari tulikwisha jizoesha katika miezi ya nyuma.
ikiwemo mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo lazima tujikite na tuwe tayari kushikamana na hilo suala la kutoa sadaka kwa wingi, kwa kadri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwezesha, kadri ya vile ambavyo Allah amekupa wasaa. Jitahidi ndugu yangu Muislam kulifanyia kazi hilo, ili uweze mwezi wa Ramadhani ukukute, ambapo itakuwa ni sababu ya wewe kuwa mwepesi katika suala zima la kutoa ndani ya mwezi huo. Fala budda an nunfika ma razakana Allahu azza wa jalla, lazima tutoe vile ambavyo Allah azza wa jalla alivyoturuzuku. Idha jaa Ramadan sahula alaina, itapokuja Ramadhan jambo hilo litakuwa ni jepesi juu yetu. Lakini pia katika vitu ambavyo tutatakiwa kuchukua mazoezi, kuchukua maandalizi ili kupokea mwezi wa Ramadhan, atamarrunu ala alqiyami ala qiyami al-layl, mazoezi katika visimamo vya usiku. Waislamu tujikite na tujitahidi visimamo vya usiku ambavyo kheri zake ni kubwa, ambavyo ni katika vitu ambavyo unaweza ukampiku ndugu yako Muislamu pale ambapo atapokuwa ni mzembe, wewe ukajitahidi kusimama ibada visimamo vya usiku, inaweza ikawa ni sababu kubwa ya kumzidi mwenzako kwa ule uvivu na uzembe aliokuwa nao. Kwa hivyo jitahidi ndugu yangu Muislamu ndani ya huu mwezi kusimama visimamo vya usiku walau qalilan, hata kwa uchache, ili mpaka pale itapokukuta Ramadhan, sahula alaika alqiyamu, litakuwa wepesi juu yako katika suala zima la kusimama. Hatta nafuza bil khairi alkabir, tushikamane na jambo hilo na tujitahidi katika kusimama visimamo vya usiku ili tuweze kufuzu kuliko kwako kubwa. Ndugu zangu Waislamu, hakika mafanikio na kufuzu ambako tunakotarajia kwa kushikamana na haya mambo itakuwa ni sababu miongoni mwa sababu ambazo zitatufanya tuweze kufuzu kwa hayo ambayo tutakayoshikamana nayo. Alfawzu alkabiru liman sama ramadana wa qama, kufuzu kuliko kwa kukubwa kwa yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani na akasimama. Ndugu zangu Waislamu, hakika haya ni miongoni mwa mambo ambayo tutatakiwa kushikamana nayo, tutatakiwa kujipamba nayo ndani ya huu mwezi tuliokuwa nao, ili tuchukue mazoezi ya kutosha pale ambapo tunapoelekea mwezi wa Ramadhani. Tatahayau arwahuna li Ramadhan, nyoyo zetu, roho zetu zachukua maandalizi, zajiandaa katika kupokea mwezi wa Ramadhan, bimaarifati fadlihi alazim, kwa kujua fadla zake ambazo zilizokuwa kubwa. Watakbalu qulubuna bitahayiati an-nafsi lisibaqi min ajli alfawz, lakini pia nyoyo zetu za kubali kwa maandalizi ambayo tunayachukua, nyoyo zetu za kubali kwa kujiandaa nafsi kwa ajili ya kupambana na kufanya mashindano ili kutafuta kufuzu katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wal maghfirati, lakini pia na kupata msamaha, maghfira ya Allah azza wa jalla, wal itqi minan nar, na kuachwa huru kutokana na moto. Ndugu zangu Waislamu, fanusi anfusana wa iyyak, tunazusia nafsi zetu, lakini pia bila kuisahau nafsi yako, bilati, kwa kushikamana na yale ambayo yanayokuja. Ni yapi ambayo tunatakiwa tushikamane nayo ndugu zangu Waislamu? Awalan, ud'u Allah an yuballighaka shahra Ramadan. Moja katika vitu ambavyo unatakiwa ushikamane navyo, muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akuwafikishe kuweza kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kabla ayamin min Ramadan, kabla ya masiku ya Ramadhan, shikamana sana kumwomba Allah azza wa jalla akuwafikishe uweze kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faqad ruwiya an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala, hakika imepokewa kutoka kwa Anas, Allah muyaradhi, hakika anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala Rajab qala Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa mwezi wa Rajab unapoingia, miongoni mwa dua ambazo alikuwa anashikamana nazo ni kumwomba Allah azza wa jalla kwa kusema Allahumma barik lana fi Rajab. Unapoingia mwezi wa Rajab, Mtume alikuwa akisema ewe Allah, tubarik, tupe baraka zako katika mwezi huu wa Rajab na Shaaban, waballighna Ramadan, lakini pia tufikishe mwezi wa Ramadhan. Hizi ni katika dua ambazo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akishikamana nazo.
Jambo muhimu kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kufikia mwezi mtukufu Ramadhan. Lakini pia katika vitu ambavyo tunatakiwa kujipamba navyo, istabshir bifadail ash-shahri, jibashirie kwa fadhila za mwezi ambazo zimo ndani yake, kabla ayamin min Ramadhan, kabla ya masiku ya Ramadhan. Istabshir bifadail ash-shahri kabla ayamin min Ramadhan alaik, jibashirie ndugu yangu Muislam kwa fadhila ambazo zimo ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan. Alaika an tastabshira bifadail ash-shahri, ni juu yako ndugu yangu Muislam kujibashiria kwa fadhila za mwezi, mithlu fathu abwabil jinan, mfano kufunguliwa milango ya pepo, wa ghalqu abwabi nar, lakini pia na kufungwa milango ya moto, wa maghfirati dhunub, na kufutiwa au wa maghfiratu dhunub, na kufutiwa madhambi, wa nailu arrahmat, lakini pia na kupata rehma za Allah azza wa jal, wal itqu minan niran, lakini pia na kuachwa huru kutokana na moto. Haya ni katika baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa kushikamana nayo, ni miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kujipamba nayo, ikiwemo kumwomba Allah azza wa jalla katika kubashiriwa au kujibashiria yale ambayo yaliyowekwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan katika fadhila mbalimbali, kheri mbalimbali, ili uweze kuzipata. Usiondoke mwezi wa Ramadhan isipokuwa iwe tayari umekwisha samehewa dhambi zako. Usiondoke mwezi wa Ramadhan isipokuwa iwe tayari Allah azza wa jalla amekupokelea na amekukubalia saumu yako. Tunamwomba sana Allah azza wa jalla atuwafikishe kushikamana na yale ambayo yanayomridhisha, ili Ramadhani itakapotufikia isiondoke isipokuwa tumekwisha samehewa dhambi zetu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa sallallahu wa sallama baraka ala an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafil azim. Amma ba'd, ndugu watukufu wa Islam, usikum miraran ma'a nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, nausia kwa mara nyingine bila ya kuisahau nafsi yangu kumcha Allah azza wa jalla. Wa inna al-ibadata kama tushrafu au kama tashrufu wa ya'zumu ajruha wa thawabuha bisharafin makan, fahiya kadhalika tashrufu wa ya'zumu ajruha wa thawabuha bisharafi zaman. Hakika ya ibada kama ambavyo inavyokuwa tukufu ibada na malipo yake yakawa makubwa na thawabu zake, kwa sababu tu ya utukufu wa pahala, utukufu wa sehemu, hivyo hivyo ibada inakuwa ni tukufu na inakuwa malipo yake ni makubwa na thawabu zake ni kubwa kwa utukufu wa zama. Hili lazima lieleweke ndugu Waislamu. Ibada ikiwa inatukuka kwa sababu tu ya pahala, kutokana na utukufu wa pahala pake, mathalan rakaa mbili ambazo unaweza ukazisali Masjidul Haram ni tofauti na rakaa mbili ambazo utazisali msikiti mwingine tofauti na Masjidul Haram kwa fadhila zake na thawabu zake. Rakaa mbili ambazo utakazozisali Masjidun Nabawi, msikiti wa Madina, ni tofauti na rakaa mbili ambazo utakuja zisali nje ya msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini pia rakaa mbili ambazo utazisali Masjidul Aqsa, msikiti wa Palestina, ni tofauti na rakaa mbili ambazo utazisali nje ya msikiti ule. Waislamu, hii yote ni kuonyesha kwamba ni maeneo matukufu, maeneo matakatifu. Kwa hivyo ibada inakuwa inaongezeka malipo yake, fadhila zake zinakuwa kubwa kwa sababu ya pahala ule utukufu wake. Lakini pia ibada hiyo hiyo inakuwa ni mzito, thawabu zake zinakuwa ni kubwa, malipo yake yanakuwa ni makubwa kwa sababu ya utukufu wa zama. Kwa hivyo kwa zama ambazo tulizo nazo na zile ambazo tunazoziendea, lazima tujitahidi ndugu Waislamu kukithirisha sana matendo yaliyokuwa ya kheri mbalimbali, ili kuweza pata fadhila na kheri ambazo zimewekwa ndani yake kwa sababu ya utukufu wa nyakati ama muda au zama ambazo tunazoziendea. Ayuha nnas, baada ayamin, baada ya masiku machache, yuhallu alaina Ramadhan, mwezi wa Ramadhani unaandama kwetu sisi, binasamatihi alatira, kwa furaha yake iliyokuwa mzuri. Shahrun jaala Allahu fihi ahad arkani lislam, kama tulivyosema ni mwezi ambao Allah azza wa jalla amejalia funga kuwa ni moja katika nguzo za Uislamu. Wakhtassahu bifadaila adhima, lakini pia akaja kuhusisha fadhila zilizokuwa tukufu. Fahuwa shahru siyam, huo ni mwezi wa funga, walqiyam, na ni mwezi wa visimamo. Shahrun tatanazzalu fihi arrahmat, ni mwezi ambao rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zinashuka. Wa tughfaru fihi dhunub, na ni mwezi ambao madhambi ya waja husamehewa. Wasayiat, na maovu mbalimbali. Watudhaafu fihi alujur, lakini pia malipo yanaongezwa. Walhasanat, na mema mbalimbali ambayo utakayoyafanya ndani ya mwezi huo, malipo yanakuwa ni yenye kuongezwa zaidi. Watuftahu fihi abwabu aljanna, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anaiweka wazi, anaiacha wazi milango ya pepo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Watughlaqu abwabu an-nar, na hufungwa milango ya moto. Wayutiku Allahu fihi ibadahu minan niran, na Allah azza wa jalla huacha huru waja wake kutokana na moto. Shahrun unzila fihi alquranu alkarim, ni mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur'ani tukufu. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Ayuha nnas, walba'du minna qad la yakunu isti'dadan liramadan, na baadhi yetu huja mara nyingine wakakosa maandalizi ya Ramadhan. Yanaweza yakakosekana kwa maandalizi ya Ramadhan miongoni mwetu, fatanfalitu minhu ayamun min ayami rahma, zikawakosa kwa wao, yakawakosa masiku na yakawapita hivi hivi masiku miongoni mwa masiku ya rahma. Wa huwa man lam yanghamis ba'du fi ruhi Ramadhan, na yule ambaye, na huyo ni yule ambaye hakuzama, hakuingia, hajajitosa baada ya hapo katika starehe ya Ramadhan. Ndugu Waislamu, wako miongoni mwetu ambao wanayakosa kabisa maandalizi ya Ramadhan, na ikawa yamewapita yale masiku miongoni mwa masiku ya rahma, na huyu ni yule ambaye hajaingia katika, yani baada ya hapo hakuingia katika starehe ya Ramadhan. Wa min huna nati ahamiyata au tati ahamiyatu al-istidad fi ash-shahr al-karim, na hapa zinakuja yani umuhimu, unakuja umuhimu wa kuchukua maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa tartibu awqatina wa qulubina wa niyatina, lakini pia na mpangilio wa nyakati zetu na nyoyo zetu, lakini pia na nia zetu. Fakaifa nasta'iddu li Ramadhan min al'an, vipi sasa ndugu Waislamu tunaweza tukachukua maandalizi kutoka hivi sasa? Waislamu, maandalizi ambayo mtu unaweza ukayachukua na ukajipamba nayo kabla ya Ramadhani haijakukuta ni mengi. Miongoni mwa hayo ni yale ambayo tumeeleza katika khutba yetu iliyopita, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo unaweza ukajipamba navyo, siyamu tatawwu, ni kushikamana na funga za sunna, kushikamana na funga za sunna. Faqad kana an-nabiyyu alayhi salatu wassalam, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam yukthiru siyama fi Sha'ban, alikuwa anakithirisha sana funga katika mwezi mtukufu wa Sha'ban. Lima ruya an Aisha radhiyallahu anha, kwa yale ambayo iliyopokelewa kutoka kwa mama Aisha Allah muyaradhi, annaha qalat, kasema mama Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema Mtume alikuwa anafunga mwezi wa Shaaban mpaka tulikuwa tunafika pahala tunasema kwamba hafungulii, yani kutokana ule uwingi wa kufunga kwake, kutokana ile yani kukithirisha kwake kukubwa katika kufunga, mpaka inafika pahala tunadhani kwamba hafungui. Wayuftiru hatta naqula la yasum, lakini pia alikuwa anafungua, anafungulia mpaka tunasema kama vile hafungi. Wama raaitu rasulallah sallallahu alayhi wasallama istakmala siyama shahrin qattu illa Ramadan, na anasema sijapatapo kumuona Mtume alayhi salatu wassalam Akiwa ni mwenye kukamilisha funga ya mwezi mzima katika muda wote uliopita isipokuwa ni Ramadhani peke yake. Wama raaituhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Sha'ban, lakini pia sijapatapo kumuona Mtume alayhi salatu wassalam akiwa ni mwenye kukithirisha funga katika mwezi wote, katika muda wote uliopita isipokuwa ni mwezi wa Shaaban. Huo ndio mwezi ambao alikuwa anakithirisha sana kufunga. Hivyo ndugu zangu Waislamu, ni sunna kufunga ndani ya mwezi huu, lakini kuwa makini kama tulivyosema na kama tulivyosikia maneno ya mama yetu Aisha radhiallahu anha, namna ambavyo somo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokaa. Unapoambiwa kukithirisha sana kufunga, sio ndio ufunge mwezi mzima. Hakuna mwezi ambao unafungwa mwezi mzima isipokuwa ni Ramadhan peke yake. Unaweza ukafunga masiku kadhaa, unaweza ukafunga masiku 10 au zaidi ya hapo, lakini usifunge mwezi mzima. Ni jambo ambalo halijathibiti. Mwezi ambao unafungwa kwa idadi yake kamili na ukafunga mwezi mzima ni Ramadhan peke yake, ndugu zangu Waislamu. Lakini pia katika vitu ambavyo tunatakiwa kuchukua maandalizi ili kujiandaa kuupokea mwezi wa Ramadhan baada ya kukithirisha sana funga, al-ikthar min qira'ati al-Qur'an al-Karim, kukithirisha sana kusoma kitabu cha Allah azza wa jalla. Waislamu, haya ni moja katika mambo ambayo tunatakiwa kujipamba nayo, kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumekipuuza, tumekihama kitabu cha Allah, ittakhadhna hadha alqur'ana mahjura, tumekihama kitabu cha Allah azza wa jalla. Kuna watu ambao hawasomi Qur'ani mpaka Ramadhan, ambapo hivi sasa tunapoongea watu wamefungia vitabu vyao kwenye makabati, kwenye mifuko yao, kwenye mabegi yao, wanasubiri Ramadhan. Uislamu, hasara iliyoje! Qur'ani fadhila zake ni nyingi mno, na insha Allahu taala Allah akituwafikisha katika Ijumaa zijazo tutakuja kuelezea fadhila za Qur'an, na falillahi alhamdu wal minna, ndio tuelekea mwezi ambao Qur'an imeshuka ndani yake, na lazima tuelezane fadhila za Qur'an. Waislamu, kitabu cha Allah ni moja katika vitu ambavyo vitakuja kukusababisha wewe ukapata saada fi dunya wal akhirah, kushikamana na kitabu cha Allah azza wa jalla. Watu hawasomi Qur'an isipokuwa Ramadhan, na Qur'an na Ramadhan yenyewe sio kwamba ndo wanajikita muda mwingi sana, haizidi haipungui. Pengine labda mtu anaweza Ramadhani imemkuta hasiki kitabu isipokuwa mara mbili mara tatu. Waislamu wema waliotangulia akiwemo al-Imamu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala wa rahima jamia ulamaina, huyu alikuwa anasoma Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa wingi mno. Ni moja katika maimamu ambao walikithirisha sana kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kawaida kwa wao kuhitimisha Qur'ani mara 60. Je, ndugu yangu Muislamu, wewe unahitimisha mara ngapi? Waislamu tumejizuka sana, tumeghafilika sana na ulimwengu. Kwa hivyo katika vitu ambavyo tunatakiwa kujipamba navyo kama sehemu ya kujiandaa na kupokea mwezi wa Ramadhan, kukithirisha sana kusoma kitabu cha Allah azza wa jalla. Haya tuelezana Waislamu, pale ambapo tutapokuwa tumejipamba nayo, bila shaka hata mwezi wa Ramadhani utapotukuta hatutokuwa wazembe, hatutokuwa wazito, wavivu wa kupitiliza, kwa sababu tayari mazoezi na maandalizi tumekwisha yafanya. Lakini tukiwa wazembe na wavivu katika masiku haya tuliyokuwa nayo, bila shaka hata mwezi wa Ramadhani utapotukuta tutakuwa wazito vile vile, hatutojikita katika mambo ya kheri mbalimbali. Waislamu, maandalizi lazima yafanyike, na maandalizi ni kujipamba na yale yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla, na sio kujipamba au kufanya maandalizi ya kukamilisha maovu. Waislamu, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Sio maandalizi kwamba unamalizia malizia maasi mbalimbali kwa sababu tu mwezi ambao unaokuja ni mwezi mtukufu, ili usipate kufanya yale maovu ambayo ulikuwa ukiyafanya. Waislamu, tunatakiwa kumwogopa ni Allah subhanahu wa ta'ala na sio mwezi, kwa sababu mwezi ni kiumbe. Kwa hivyo anayetakiwa kuogopa ni muumba ambaye ni Allah azza wa jalla. Usiache maovu kwa kuogopa mwezi, hakika utakuwa umekufuru na umeingia katika shirki. Ndugu yangu Muislamu, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wana vimada vyao, kuna watu uzinzi ndio wameupa kipaumbele. Wallahi alazim, katika maisha yangu Ramadhani wakati nasogea, nilishawahi kukutana kijana mmoja anamshawishi mtoto wa kike, Ramadhani ndio yakaribia kuingia, anamwambia basi tukutane Hebu tumalizie malizie basi kidogo kabla bado Ramadhani haijatukuta. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika jarima na zinaa ni moja katika madhambi ambayo yanakuja kumwangamiza mwanadamu. Waislamu, ni katika madhambi makubwa ambayo yatakuja kuangamiza baada ya maisha haya. Zinaa, wallahi watu wamekuwa ni wepesi kutokana na hili suala kulichukulia kuwa ni jambo la kawaida, wanathubutu kuzini mpaka wake za watu. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man zana bimra'atin mutazawwija udhiba fi qabrihi binisfi adhabi hadhihi al-umma, yule atakayezini na mke wa mtu ataadhibiwa katika kaburi lake nusu ya adhabu ya ummati Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hadithi hii sikufanye eti kwamba wachane na kuzina wake za watu ukathubutu kuzini na wake ambao hata sio kwa watu. Zinaa uzito wake uko pale pale. Katika hadithi ambayo imesahihisha na al-Imam al-Albani, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, idha dhahara az-zina war-riba faqad ahallu bi anfusihim adhab Allah. Idha dhahara az-zina war-riba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim adhab Allah, rawahu at-Tabarani wa ghayruhu. Mtume alayhi salatu wassalam asema zina itapokuwa imedhihiri kama ilivyodhihiri na riba kama ilivyodhihiri, hakika hao watakaodumu na matendo hayo wamejihalalishia wenyewe adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi nyingine anasema mtu kuchukuliwa msumari ukapigwa katikati ya utosi wake wa kichwa, mathalan inchi 4 ipigwe katikati ya kichwa chako, uingie ndani ya kichwa chako, ni bora ifanywe hivyo kuliko mtu kumwaga maji ya uzazi katika mfuko wa uzazi ambao si halali yake. Waislamu, zinaa ni kitu kimoja kibaya sana. Zinaa ni katika makosa ambayo yanamwangamiza mwanadamu. Waislamu, tujiweke mbali kuanzia na dhambi hii ya zinaa, lakini pia mpaka madhambi mengine. Waislamu, maandalizi ya kuielekea Ramadhan ni kushikamana na matendo yaliyokuwa mazuri. Waislamu, maandalizi ya kuielekea Ramadhan ni kujiepusha na maasi yote na sio kumalizia malizia maasi. Tuachane nayo, tuingie Ramadhan tukiwa tuko safi, tutoke ndani ya Ramadhan tukiwa tuko safi na bado tuendelee kubaki safi. Tumwombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kushikamana na yale ambayo yanamridhisha, lakini pia Allah atupe msaada wake katika kuepukana na yale ambayo yanayomkasirisha. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimin.